Wow!
BWANA YESU ASIFIWE. BWANA YESU ASIFIWE SANA. Tunamshukuru MUNGU kwa ajili ya uwezo wake na nguvu zake na fadhili zake kwa ajili ya siku nyingine tena. Tumepata nafasi ya kuwa na mwendelezo wa somo letu lile lililokuwa linahusu sadaka au matoleo, namna ya kumtolea MUNGU kwa uaminifu ama aina za sadaka, kwa sababu pia katikati ya hapa nimekutana na baadhi ya watu wawili watatu wakiongelea, mwingine anauliza hajui atolee wapi sadaka, lakini mwingine anauliza kwani sadaka inatolewaje? Na watu hawa walikuwa na haja ya kweli kutoka ndani ya mioyo yao, na watu hawa walimpenda MUNGU kwa sababu ya utukufu wake, lakini namna ya kumtolea ikawa inawapa shida ndani ya mioyo yao. Leo tutajifunza juu ya hili eneo na kujua ya kwamba MUNGU anataka nini, ama msukumo ulioko ndani yako wakati wa kumtolea yeye umebeba kitu gani. Lakini kabla ya yote tuangalie kwanza sadaka inatolewa kwa sababu gani, lakini sadaka inahusu kitu gani? Ila sadaka ni kwa nini ikawekwa? Ni kwa nini mtu akahusishwa na sadaka? Au kwa nini sadaka ikahusiana na mtu? Unasoma kwenye kitabu cha Isaya 11, utaona juu ya roho saba za MUNGU, lakini miongoni mwa roho saba za MUNGU kuna roho moja ya MUNGU inaitwa roho ya kumcha BWANA. Sadaka ni kiunganishi cha mtu na madhabahu anayoenda kutolea. Sadaka inatengeneza mahusiano baina ya mtu na madhabahu anayoenda kutolea sadaka. Maana yake kuna watu unakuta hana muunganiko direct na meza ya MUNGU juu mbinguni, lakini kuna mtu amepewa dhamana ya kusimama na kuwaunganisha watu na meza ya MUNGU juu mbinguni. Kwa maana hiyo, sadaka inapotolewa juu ya madhabahu ambayo MUNGU amemsimamisha yule mtu pale, maana yake anakupa neema ya kupata muunganiko kutoka pale ulipo mpaka juu mbinguni. Kwa maana hiyo, sadaka unayoitoa inatumika kukuunganisha na ufalme wa mbinguni, inatengeneza mahusiano yako na MUNGU. Sadaka kazi yake kutengeneza mahusiano ya mtu na MUNGU. Ile madhabahu inakuunganisha na MUNGU unayemwabudu. Maana yake yule roho wa kumcha MUNGU ataingia ndani yako kulingana na madhabahu iliyoko. Maana yake ile kumcha MUNGU itaingia ndani yako. Namna unavyomcha MUNGU, uchaji wa kiroho utaendelea ndani yako kulingana na MUNGU uliyemtolea sadaka kwenye madhabahu ile. Kwa maana hiyo, ikiwa unatoa kwa madhabahu ya MUNGU aliye hai, namna ya kumcha MUNGU utahisi ndani yako uchaji unaongezeka kiasi gani. Ikiwa umetoa kwa miungu pia utaona uchaji wa kwako kwa ile miungu utakuwa kwa design gani, mapokeo yatakuwa kwa design gani. Kwa hiyo ni eneo la kuangalia tu na kujua kwamba MUNGU alitaka watu watoe sadaka. Kwa nini? Kwa maana hiyo, mtu akitengeneza madhabahu sasa hivi, akaisimamisha madhabahu, akaitolea sadaka madhabahu ile, maana yake ni kwamba ametengeneza eneo la kukutania na MUNGU. Na kama ametengeneza eneo la kukutania na MUNGU, maana yake ni kwamba lile eneo alilolitengeneza la kukutania na MUNGU, amefanya makubaliano na MUNGU. Kwa madhabahu ni eneo la kufanya makubaliano na MUNGU, kwamba amefanya makubaliano na MUNGU, mahali hapa tutakuwa tunakutana mara kwa mara. Unakumbuka Yakobo alipokuwa safarini, lakini katika ile safari alifika mahali akaamua kulala, na mahali pale MUNGU aliposhuka, Yakobo alipotambua asubuhi yake ya kwamba MUNGU alishuka mahali hapa, nikaziona ngazi zinashuka kutoka mbinguni mpaka mahali hapa kwa ajili yangu, aliamua kumwaga mafuta kwenye lile jiwe, akatengeneza madhabahu. Sasa sijui mafuta yale alikuwa anatembea nayo ya nini, lakini maandiko yanasema kwamba alimimina mafuta. Hatujui kama alitoka pale akaenda kununua mafuta, lakini maandiko yanatuambia kwamba alimimina mafuta juu ya lile jiwe, na baada ya kumimina mafuta juu ya lile jiwe alitengeneza madhabahu mahali pale. Sasa unatambua hilo, lakini unakumbuka pia Ibrahim baba yetu wa imani, huyo mzee, maandiko yanatufundisha wakati ule anaenda kupokea maagizo ya Sodoma na Gomora, maandiko yanatufundisha yanasema kwamba alitoka asubuhi na mapema kuelekea kwenye mlima ambao alikuwa anaenda kukutania huko na MUNGU. Kwa nini asingekaa nyumbani? Kwa nini alitoka nyumbani asubuhi na mapema aende mpaka kwenye mlima ambao alikuwa ameandaa kwa ajili ya kwenda kukutania na MUNGU? Maana yake madhabahu ina thamani wake kwenye maisha ya mtu.
Kwa maana hiyo, unapoenda kutoa sadaka mahali, kuna kitu unakuwa umetengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Kitu hichi ni muunganiko baina yako na Mungu, ama kuimarisha mahusiano yako na Mungu ambaye unahisi unamwabudu. Lakini ni vyema sana ukaijua madhabahu ambayo unaabudu, ili ya kwamba unapotoa sadaka yako Mungu akupokee na akusaidie, kwa sababu kadri tunapoendelea kusoma utaelewa kabisa. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili 9:1 mpaka 10, lakini sana sana ule mstari wa 6 utajifunza kabisa wakati Paulo anaongea juu ya mitume aliyokuwa amewatengeneza kumtumikia Mungu, anaongea juu yao, anaongea juu ya watu wa Mungu wanaoenda kuwahutubia. Alikuwa anawafundisha mitume, akiwaongelesha mitume, akiwaambia juu ya matoleo, akiwaambia juu ya kujitoa kwao, matoleo ya watu yanapokuja kwao, kujitoa kwao wanapoenda kutumikia watu wa Mungu. Lakini aliwafundisha akawaambia, hakumwegemea mtu yeyote isipokuwa alijitoa kwa nguvu zake mwenyewe. Lakini akafika mahali akawafundisha juu ya matoleo, akaongea juu ya matoleo, akasema apandaye haba, apandaye haba atavuna haba. Maana yake ni kwamba unapojua mahusiano yako na Mungu kwenye ile madhabahu, na unapomjua Mungu unayemwabudu kwenye ile madhabahu, matoleo yako utajiamini kuyatoa, na ukitoa kidogo ni juu yako, na ukitoa sana ni juu yako, kwa sababu atoae haba ama apandaye haba, apandaye haba atavuna haba. Ni kwamba utakapojitoa wewe kumfanyia Mungu kusudi lake, utakapojitoa wewe kwa ajili ya kazi ya Mungu, utakapotoa sadaka wakati wowote, maana yake utajua ninatoa haba ama ninatoa vingi. Kama yule mama mjane alipokuja kutoa sadaka pale hekaluni, na Yesu alimuona akasema, huyu ndo ametoa vyote na huyu ndo ametoa vizuri, na sio kwa sababu tu ametoa vizuri, bali ametoa vizuri kwa sababu alitoa vyote alivyo navyo, si kwa sababu amezidiwa na vile alivyo navyo kama wengine walivyotoa vingi, lakini ni kwa sababu wamezidiwa. Kwa hiyo wakatoa vile vilivyozidi, hawakutoa kwa moyo. Kwa hiyo tunajifunza kwamba unapoenda mbele za Mungu kumtolea Mungu, unaenda kumtolea ukiwa kabisa unajua Mungu unayemwabudu amefanya kazi kiasi gani kwenye maisha yako. Mungu unayemwabudu ni Mungu mkuu kiasi gani. Mungu uliyemwabudu ndiye Mungu aliyekuumba. Mungu unayemwabudu hakuna mwingine kama yeye. Lazima utakuwa na uchaji wa kutosha ndani yako na unyenyekevu wa kutosha ndani yako, kujua kwamba sadaka unayotoa ni kuweka mwendelezo na muunganiko wako na Mungu unayemwabudu. Na mwisho utatambua kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo kwenye maisha yako, na Mungu si mwanadamu hata ajute kukuleta wewe duniani. Maana yake ni kwamba unapomwabudu Mungu wa kweli, utamwona Mungu akiwa anasema kweli kwenye maisha yako na hata sema uongo. Unapomwabudu Mungu wa kweli, utamwona Mungu akileta furaha kwenye maisha yako na wala sio majuto. Maana yake ni kwamba ukimwabudu Mungu wa kweli, atakaa ndani yako, atafanya yote sawa sawa na mapenzi. Swala lingine la tatu, utaona pale maandiko yanasema toeni bure. Watu wengi wamekuwa wakijaji sana ili andiko, wamekuwa wakilijaji ili andiko kwa kuwa Yesu wakati anaamuru wa mitume wake kwenda kufanya huduma, anawatuma sasa, aliwaambia enendeni kwa design hiyo kwamba mkafungue watu, mkaponye watu, mkawatakase watu, lakini Yesu akawaambia mmepewa bure na ninyi toeni bure, msidai chochote. Sawa. Ikiwa Paulo naye alikuja kuambia watumishi wake vivyo hivyo, lakini tunajifunza hili neno. Ukisoma ule mstari wa 8 kwamba Mathayo 10 ile 5 mpaka 15, lakini ukizingatia ule mstari wa 8 utajifunza pale kwamba wameambiwa watoe bure, wala wasiwe na kudai chochote, wasibebe mikoba. Sasa unajiuliza kwa nini Yesu aliwaambia wasidai? Kwa nini Yesu aliwaambia watoe bure? Maana yake ni kwamba huyu mtu anaishi, huyu mtu anavaa, huyu mtu ana nguvu, ana moyo kama wa mtu anaenda kuhubiriwa. Maana yake ni kwamba amezuiwa kubeba begi, begi atalikuta kwako ambaye unasema mliambiwa toeni bure. Amezuiwa kubeba chakula, maana yake chakula atakikuta kwako ambaye unasema waliambiwa watoe bure. Alizuiwa kwenda hata na nguo ya pili, maana yake nguo ya pili ataikuta kwako wewe unayesema mliambiwa mtoe bure. Sasa Ukizingatia kila siku kusema waliambiwa watoe bure, na wakati wewe hauoni thamani yao, mwisho wa siku utaenda kuadhibiwa. Na utaenda kuadhibiwaje? Utaenda kuadhibiwa kwa andiko lile lililoko kwenye kitabu cha Kutoka, na utajikuta hauvuki wala hautoki, kwa sababu ili andiko lilitolewa kwenye kitabu cha Kutoka wakati Musa anaongea na Mungu, na Musa akawa anapewa sheria za kuongoza wale watu, namna ya kutengeneza madhabahu. Utajikuta hauvuki kwa sababu kuna baadhi ya vitu unafanya haswa kwenye matoleo, kwa maneno yako mabaya, kwa mawazo yako mabaya, kwa fikra zako mbaya na dhihaka ulizo nazo. Umejifunga kwa maneno yako, umejifunga kwa vitu ulivyoviweka kichwani na moyoni mwako pasipo kufikiri. Rudi fikiri ile andiko vizuri, maana kitabu cha Kutoka kinasema msiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Nyumbani mwa Bwana ni wapi? Ukimwona mtumishi amekuja mbele zako anahubiri neno la Mungu, ingia ndani, ingia rohoni mwako, jichunguze juu ya lile andiko. Unapojichunguza juu ya lile andiko, ikiwa linatenda kazi, hakikisha ndani yako, jua kabisa huyu mtu alitumwa kwako, thamini. Lakini ikiwa umeona tashwishi ndani yako, tafuta rehema kwa Mungu, jitengeneze vizuri na Mungu atakusaidia. Usitoe usipopajua, lakini pia usilaani usichokijua. Nenda mbele za Mungu, atakusaidia, kwa sababu wameambiwa watoe bure, watoe bure, walipewa bure na wao watoe bure, lakini walizuiwa kwenda na chochote. Maana yake watakutana navyo huko wanapoenda kuhubiri. Alizuiwa asidai, atoe bure. Maana yake kuna wewe uliamriwa usiende mikono mitupu. Kwa maana hiyo lazima utalitii, na mwisho wa siku kusudi la Mungu litaendelea. Huyu wa kutoa bure atatoa, na huyu wa kuenda nyumbani mwa Bwana na kitu mkononi ataenda nacho, na mwisho wa siku mzunguko aliokuwa ameuhitaji Mungu utaendelea. Ni kweli kabisa, nyakati za mwisho kuna kuibiwa. Nyakati za mwisho wapo makristo uongo watakuja, watasema hizi ni nyakati za mwisho na Masihi anakuja kulichukua kanisa, na anakuja kulichukua kanisa kwa design hiyo ambavyo watakavyoeleza. Lakini pia ndio nyakati ambazo uliambiwa usije ukajaribu kunena ubaya juu ya watumishi wa Mungu. Ni nyakati ambazo kuna wema, ni nyakati ambazo kuna wabaya. Utawezaje sasa kuwatambua wema na wabaya? Sadaka pia inamsaidia mtu, inakupa kuwa na uchaji wa kiroho. Ule uchaji utasema ndani yako, maana kumcha Bwana ni tumaini imara, na yeye anayemcha Mungu watoto wake hawatakosa kimbilio, watoto wake watapata kimbilio. Kwa maana hiyo haiwezekaniki ukakosa hali ya kumcha Mungu ndani yako, na dhamiri itakuambia tu ya kwamba Mungu anayesema hapa ni Mungu wa kweli ama ni Mungu wa uongo, na mwisho wa siku utatambua kabisa ya kwamba Mungu anayesema pale ni wa kweli ama uongo. Lakini pia ukijifunza kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume 20 kuanzia 32 mpaka 35, utajifunza kitu pale wakati Paulo anaongea na watu wake. Paulo akasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Maandiko yanavyosema hivi haimaanishi kwamba Paulo alienda kulima ama alienda kufanya, isipokuwa nafasi aliyokuwa amepewa na Mungu ya kuhubiri neno. Alizunguka mataifa na mataifa, lakini kile alichobarikiwa na Mungu kupitia watu alikitumia tena kusaidia masikini, wanyonge, wasiojiweza na watu waliokuwa nao. Paulo alikitumia hicho. Na ni kwa nini Paulo alikitumia? Kulingana na maneno ya Bwana Yesu alivyowahi kusema kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni kwa nini nakwambia hivi? Unapotoa unatengeneza mifumo mikubwa ya kupokea. Ndiyo maana Paulo aliwafundisha watu, apandaye haba atavuna haba. Niliwahi kusikia shuhuda ya Mwisraeli mmoja ya kwamba alitokea Mtanzania mmoja. Alipofika mle kule Israeli, kwa kuwa tumezoea kusaidiwa, Alipofika kule akakutana na mtu Muisraeli mmoja aliyekuwa kama ana maisha ya chini anapita zake. Yule Mtanzania akasema atoe sadaka pesa ampatie. Yule Muisraeli akamgombeza sana, akamwambia, mimi na wewe nani anatakiwa kumpa mwenzake? Kwa sababu gani Muisraeli alijua hivi? Waisraeli wanatembea na sheria za maandiko. Analitambua ile andiko kwamba anayetoa ndo anayebarikiwa, anayepokea anaachiliaga baraka nyingi. Kwa maana hiyo, huyu Waisraeli kumbe wanatambua kanuni hii, kuliko msaidie, bora akusaidie yeye. Anaona kwamba wanaosaidiwa ni maskini, yeye hata aweje hapaswi kusaidiwa. Kwa ni eneo ambalo tunapaswa kulielewa. Wale wanaoenda kwa Wahindi kupokea 50 50, shilingi 100 100 kila Ijumaa, siku gani zile, wakumbuke kwamba wanaachiliaga vikubwa kwa wale kuliko zile 50 zao na 100 zao wanazowapa. Ni bora ukaheshimu hivyo ulivyo, ukafanye kazi, ufanikiwe, upate 1000, upate 100, upate 100,000, upate milioni, lakini ni ya kwako. Haukwenda kutafuta msaada kwa Wahindi kwa shilingi 100 100. Wengine ni wazima kabisa, wamekata tamaa, na hicho ni chanzo cha kuchezewa nyota au kibali. MUNGU akusaidie. Asante sana. Wengine wamekuwa pia wakiongelea juu ya mahali pa kumtolea MUNGU, mahali pa kumtolea MUNGU. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 14:22 mpaka 23 utazipata habari hizi na utapata mwongozo mzuri namna ya kumtolea MUNGU na mahali pa kumtolea MUNGU. Lakini Kumbukumbu la Torati 12:13 mpaka 14 vile vile inakufundisha. Anaongelea juu ya fungu la 10, anaongelea juu ya dhabihu, anaongelea juu ya sadaka ya amani, anaongelea juu ya sadaka ya kuteketezwa. Zote ni sadaka za utukufu wa MUNGU. Anaongelea juu ya sadaka ya dhabihu. Kwa maana hiyo MUNGU atakufundisha namna. Soma ya maandiko na MUNGU atakusaidia. Usiwe mvivu wa kusoma maandiko, maana hapo ndipo wengi walipotegwa, wengi walipokamatwa. Kumbuka ya kwamba wewe ni full set kutoka juu mbinguni, ulishushwa na MUNGU, umesheheni vitu vya kimbingu, na kama hivyo vitu vimepotea, maana yake adui aliviiba, ili uje kuwa mtu wa kulaani hata makusudi ya MUNGU, uje kuwa mtu wa kulaani hata mapenzi ya MUNGU, badala ya kuwa mtu wa kubariki yaliyo mapenzi ya MUNGU. Kwa ni mahali pa kujifunza na MUNGU atakusaidia namna ya kumtolea, mahali pa kumtolea MUNGU. Watu wengi pia wamekuwa wakiuliza hili. Kwa MUNGU anakuambia kupitia Kumbukumbu la Torati mlango wa 14 na mlango wa 12, mahali atakapopachagua. Kumbukumbu la Torati, kumbuka hizi ni sheria walikuwa wanapewa watu wa MUNGU. Anamwambia mtu huyu, mahali utakapokwenda kunitolea. Kumbuka hapa kulikuwa na malimbuko kama dhabihu, kulikuwa na fungu la 10, kulikuwa na sadaka za dhambi, sadaka ya amani, sadaka ya kuteketezwa. Kwa unaenda kujifunza, anamwambia mahali nitakapopachagua mimi. Na ndio maana kuna mahali ukitoa sadaka hausikii kitu ndani yako, lakini kuna mahali ukitoa sadaka unasikia kitu ndani yako, kwa sababu MUNGU anakuwa alikukusudia kutoa pale. Basi tunaomba utambue kabisa, hatuhubiri juu ya matoleo kukulazimisha kuleta sadaka zako mahali usipohitaji ama pasipo kupendeza, ama kupeleka mahali pasipohitaji au pasipo kupendeza, au kwamba tumehisi njaa tunatafuta chakula. Lakini tunakusemesha juu ya sadaka ili ujue namna ya kutengeneza uchaji wako na MUNGU, namna ya kutengeneza uchaji wako na Roho Mtakatifu. Basi unaenda sasa unajifunza. Yule mtu anayeuliza nitatoa wapi sadaka, umejichanganya. Leo utatoa, leo uliomba kule, leo uliomba huku, uliombewa na mtumishi yule, uliombewa na mtumishi huyu, alafu leo umefanikiwa, haujui ukatoe wapi sadaka kwa sababu ya kutangatanga kwako. Ikiwa uliombewa kwa wa kwanza ikashindikana, wa pili akakuombea ikawezekana, unatafutaje namna ya kwenda? Mwisho wa hatima yako ulipatikania wapi? Lakini sasa turudi ukaone kile kiwewe cha imani kikimvaa mtu, ama kifafa cha imani kikimvaa mtu, lazima kitampa kuchanganya changanya. Kwa hiyo kule kuchanganya changanya kunampa kuto kujielewa, na kuto kujielewa kule kunamweka mtu katikati. Na ndio maana maandiko akasema, kuliko uwe vuguvugu bora uwe baridi, na kuliko uwe vuguvugu bora uwe moto. Ujulikane we ni moto ama ni baridi. Kwa eneo hilo pia utajirekebisha na MUNGU atakusaidia. Ukisoma hapo Kumbukumbu la Torati 14:22 mpaka 23, MUNGU atakusaidia. Kumbukumbu la Torati 12:13 mpaka 14, MUNGU atakufundisha. Lakini pia ukisoma Mathayo 8:1 mpaka 4, MUNGU atakufundisha kitu. Maandiko yanatufundisha wakati YESU alikuwa ameponya yule mtu, alimtuma huyu mtu akamwambia, sasa Nenda ukatoe taarifa kwa kuhani, alafu hapo hapo unaenda unatoa na sadaka kwake kwa kujionyesha kwake. Yaani unaenda kujionyesha kwa kuhani kwa kutoa sadaka, maana yake ukashuhudie. Alafu anasema kama ilivyokuwa desturi ya Musa. Jiulize, kwa nini Yesu hakupokea sadaka ya huyu mtu? Hakuitaka sadaka ya huyu mtu? Na kwa nini Yesu ndo aliyekuja na uungu uliozidi uungu wa kila aina, lakini bado akataka huyu mtu akatoe taarifa kwa makuhani kama ilivyokuwa desturi ya Musa? Kumbuka, watu wa leo wanaona kama Agano la Kale sio kitabu, lakini kumbuka hizi sheria hata kuzimu inazitumia kuwafunga watu wa Mungu. Ilivyokuwa desturi ya Musa, desturi ya Musa maana yake sheria za Musa. Na kama zilikuwa ni sheria za Musa, kwa nini Yesu alitaka zikafanyike? Alitaka huyu mtu akajitambulishe kwa kuhani. Makuhani waliokuwa wakati ule sio Musa aliyekuwa wakati ule. Aliyekuwa wakati ule ni makuhani wengine tofauti kabisa, mbali na Musa. Kwa maana hiyo unajifunza kwamba walikuwa wanatembelea sheria za Musa. Na hata leo kama Yesu alimwambia mtu nenda kama ilivyokuwa desturi ya Musa, maana yake Yesu aliyemwambia mtu ndio Yesu tunayemwabudu leo. Kwa maana hiyo Yesu aliyekuwa na uungu hakuamua kuridhika, aliamua kumtuma huyu mtu aende kwa kuhani akajitambulishe, atoe na sadaka. Maana yake sadaka yako ina thamani mbele za Mungu, lakini lazima uende kwa kuhani ukajitambulishe. Sawa. Kwa nini unaenda kujitambulisha? La kwanza, ushuhuda ya kwamba Mungu anaponya. Na kwa nini unaenda kujitambulisha? Yesu hakuwa na kanisa, alikuja kitume. Na kwa nini unaenda kujitambulisha? Yesu hakuwa na, anasema mbweha wana pango, lakini ndege wana viota, ila mwana wa Adamu hakuwa na mahali pa kukilaza kichwa chake. Maana yake Yesu hakuwa na mahitaji kama ya kwetu. Yesu alikuja kututetea aondoke. Lakini mtume wa leo ukimkuta ana watoto, ana mavazi. Mtume wa leo ukimkuta ana nyumba, anapaswa kuwa na nyumba. Mtume wa leo ukimkuta anapaswa kuweza kuwa na mahitaji muhimu yote uliyokuwa unahitaji wewe. Na ndio maana unamwona mtu aliyekuwa ana uwezo wa kuishi kama Yesu ni mmoja tu, ambaye ni Paulo. Ndio mtume aliyeweza kuishi kama Yesu, kwamba hakuhitaji sana vitu hivi, kwa sababu unaona Paulo hakuwa hata na familia, lakini pia Paulo hakuwa na nyumba. Paulo ndiye alikuja kuhubiri akasema, ukioa umefanya vizuri, usipooa umefanya vizuri sana. Kwa nini alisema ukioa umefanya vizuri, lakini usipooa umefanya vizuri sana? Kwa sababu aliona thamani. Na maandiko yanasema ukioa utakuwa unamtumikia mke, na ukiolewa utamtumikia mume, lakini usipooa utamtumikia Mungu, lakini usipoolewa utamtumikia Mungu. Na ndio maana maandiko hayo hayo, kitabu hicho hicho cha Paulo kinatufundisha kusema ukueni na wake au waume, lakini kuweni kama hamko nao, ili muweze kumtumikia Mungu. Mnapotajirika tajirikeni, lakini kuweni kama hamjatajirika. Ndivyo utakavyoweza kumtumikia Mungu. Lakini ukiwa na hivi vitu ukawa kama unavyo, maana yake utarudi kuvitumainia, utarudi kujipa nguvu navyo, utarudi kujipa utukufu navyo, alafu utamsahau Mungu. Basi ni swala tu ambalo linaweza kutusaidia tukaweza kumtafakari Mungu kwa design hiyo, na Mungu atatusaidia pia, na tutaweza kumcha Mungu sawasawa na mapenzi yake. Kwa ukisoma ile Mathayo 8:1 mpaka 4 utajifunza kabisa ya kwamba Yesu mwenyewe aliamuru, unapoponya lazima urudi kwa kuhani, ukatoe taarifa, ukajitambulishe kwake, utoe shuhuda, utoe sadaka mbele zake. Ni agizo la Yesu, sio agizo la mwanadamu. Amina. Usisahau kusubscribe, na ikiwa imekupendeza sana, usiache kusambazia wenzako kwa namna yoyote, ili ya kwamba injili ya Kristo ikazidi kutawala pande zote. Amen.